Hujambo mpenzi msikilizaji wa AC Company TV, chaguo la wengi kutoka jimbo la Kivu ya Kusini, kituo cha Minova katika mtaa wa Kalehe. Karibu kuweza kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha la Kiswahili. Mimi ni Tito Choma Choma. Tuanze kwanza vichwa vya habari hizi. Hii tariki 1 mwezi wa 12 ndipo kampeni ya kupinga ujeuri dhidi ya jinsia iliweza kuanzishwa Paminova kwenye jumba la mikutano Inuka pamoja na shirika ya maendeleo Caritas Goma, ambayo ilikuwa ni katika program inaitwa Tuinuke. Katika mahali hiyo, thème ya siku ilikuwa ni Mettons fin sans condition aux violences faites aux femmes et aux jeunes filles. Baadhi ya wakuu viongozi waliweza kushiriki kwenye mkutano huo, waliweza kufurahishwa na mambo ambayo yaliweza kuzungumziwa, huku yote yakianzishwa kwanza na wimbo wa taifa. Baada ya hayo ilikuwa ni kufungua rasmi mkutano wenyewe ambao uliweza kukutanisha baadhi ya wadada, wamama, vijana, wa baba, wakuu viongozi wa mahali katika vitengo vyote, ili waweze kuzungumzia kuhusu namna ya kuweka mwisho kwa vitendo vya kijeuri dhidi ya jinsia. Mwakilishi wa kiongozi wa mkoa wa Buzi aliweza kufungua mkutano huo na kusema yafuatayo.
Jambo la kwanza ni kupigia Caritas shukrani kwa hii activité waliweza kuorganiser mwa hii groupement yetu mu village ya Minova. Tunasema nao karibu na aksanti kwa kukumbuka mungini yetu, kwa sababu mungini ambayo haina wageni, haikaribisha mgeni, ile mungini inakuwa sasa ile inalaaniwa. Na tunasema tena karibu tena kwenu Caritas. Tunataka fungula mkutano en disant que au nom du chef de la chefferie de Buhavu, alinéa le chef de groupement que nous représentons, Mwami Sangara Tabaro de Iberi Amri, à mon nom propre, nous déclarons l'ouverture de cette activité en disant iweze kufanyika kwa amani na Mungu atulinde katika hii kikao. Asante.
Sikukuu hiyo 16 ya kupiganisha vitendo vya ujeuri na ubakaji dhidi ya wamama na mabinti iliweza kufanyika bila shaka ndani ya ukumbi wa jumba la mikutano Inuka, ambapo baadhi ya watu waliokuwepo waalikwa waliweza kufurahishwa na sikukuu hiyo ambayo iliweza kuendeshwa na Caritas Goma katika mradi ambao unaitwa Programme Tuinuke.
Jambo kwa wote. Majina naitwa Kanai Kayombe.
Kwa hiyo
Jeuri kwa ujumla, donc généralité sur les violences basées sur le genre. Ni mawasiliano, ni kuwasiliana sisi sote, haiko exposé, hatuko ndani ya somo ile ambayo tutasikia ndio hayo tutachangia. Na hiyo tunaomba société civile la violence basée sur le genre et autres formes d'abus de violence. Na mbele ya kuanza, Bwana Kolos atatupatia sketch kidogo kakutuingiza ndani ya kazi.
Hii ni muradi inapinga ubakaji, yagharamiwa kipesa Caritas Australia. Wakati wa kuponda muke sawa ng'ombe imekwisha. Mke wako ni wako, hatakiwa na sura mbovu, utampenda mke wako jinsi unavyojipenda mwenyewe.
baada ya hapo ilikuwa ni zamu ya kuweza kuzungumzia waalikwa shabaha ya sikukuu, huku sikukuu yenyewe ambayo inaitwa 16 jours d'activisme des droits humains ambayo iliweza kuzungumziwa namna hivi.
Wakati mlikuwa na dosie kama na ile, tunasema tuzungumuze kijamaa. Mnaenda mule mnyumba mzungumuze. Kule kwenye mtazungumza kijamaa kudosia vile, hamtaangalia sheria inasema nini. Mnaangalia tu hivi alishafanya mtoto wangu hivi na hivi, alipe vitu fulani. Gisi mliona balilipa kwa fulani na kwa fulani balilipa hivi na kwa huyu naye mlipe tena vile vile. Mnaitika kulipiana kule kunyumba vile, lakini kama mnaenda kwenye sheria, hakuna sheria yenyewe inaweza itika vile vyenye mko mnafanya. Kwa hiyo mambo ya vile sheria inaangalia kusema kama huyu balimubaka, tuseme balimubaka kwa mfano, bilianza ye bilikuyaye. Unaweza sema mtoto wako yuko minere, bataangalia minere, tunaangalia vitu vya mingi. Haiko kusema juu tusema minere anaweza kuwa na kimo ya kidogo na kumbe kuna miaka mingi. Tutakulomba tuletee hata bulletin ya mtoto yenyewe alianzia kwa masomo.
Haionekani, tunakwambia tuletee carte yako ya baptême. Ulimzalia kwa maternité, leta karatasi ya kule. Au hata kama ni kanisa fulani waliandika mtoto, tutalomba vile vyote. Ndio sheria inafanya hivi. Sasa wakati mnaenda ikala mwe wenyewe, leta hivi. Na wewe unaanza kuitika tu pale unavileta, mtaendelea mwa ile hali ya vile. Me sheria hairuhusu vitu vya vile. Kama huko mnalipiana vile inakuwa mchuruzi huku, niliona mwa mwenyewe balishalipa kama mara tatu. Nilishamuona hapa nafikia hapa. Balishamlipa mara tatu. Sasa na mara nne tena watamulipa juu wazazi wanajua kama ni mchuruzi yao na wenyewe kwa wanalipa nao wanaogopa kwenda kwenye sheria hivi.
Manake kama mimi nasikia taka arrangement la miaka. Haiko vile. Sasa wewe ndio unamekia semea bongo kule. Haiko vile. Sasa unaogopa nini? Si wewe. Wewe ndio unaanza sheria itakufunga na kufanya kitu. Kuko ma enquête za mingi zenye zinafanyikaka kusudi njoo bawe baanze condamner mtu 25. Ni enquête za mingi zinafanyikaka. Unasikia? Sa enquête zitakutana kama haukufanya vile.
Karibu sana.
Bonjour à tous. Ndabima Jean, mimi na représente président wa société civile ici à Peshe. Tutapima zungumzia kidogo juu ya violence basée sur le genre na
Waalikwa walioshiriki kwenye mazungumzo hayo kuhusu vitendo vya ubakaji na vitendo vya ngono vinavyoendeshwa dhidi ya wamama wa binti waliweza kuwa na mengi ya kuzungumza wakati walizungumza na mpasha habari wa AC Company TV Chaguo la Wengi.
Sasa kufanya mtu wa mtu. Dalili kama iko majeri anaenda wanakutana wanafanyana. Eske kufanya ile kitendo mzambi ni nani yenye infraction? Kulalana iko infraction. Kulalana ni infraction kama mnaenda lalana na minere.
Tusikilize mmoja baada ya mwingine akitoa maoni yake kuhusu vitendo vya ubakaji vinavyoendeshwa hapa na pale na namna gani ya kuweza kumaliza vitendo
Lakini kama mko ba majeri mwe wote, hakuna infraction yenyewe pale. Huko infraction inayotafute kusema.
Maana tukisikia colonel mzuri,
hivyo ili wahanga waweze kuwa wanaadhibiwa kufuatana na sheria wanapofanya vitendo hivyo.
kama mmelalana na mwenzako binti yako ni majeur.
Tusikilize.
Mtu mwingine anawakutana anaenda shtaki. Si vinashikaka. Wewe tu saa utaenda samba ujue samba.
Yaani mtu yake.
Si utasema opeji. Eske huyo nililala naye? Unasikia? Me ule fia kikaza sasa sikia kwa vitari.
Malgré batu abapendake tena kumettre ile ma ubakaji ya banamuke, abapendake kuitia en ordre juu ya politique yenye tushaka kuwa mwii dunia. Wanasema se Kongo ni kukongola, mwenye kuna zake njo anapataka sheria. Mais kumie ndajikaza ku batu ya kwetu, surtout hapa Kuluzi, kubasensibiliser, kubaonesha combien de fois Caritas iko nakia soutenir ba musika na banamuke.
Kitendo ya ubakaji ishe, mchango yako kama vile dada inaweza kuwa ni gani?
Mchango yangu juu ubakaji uishe, mi sipenda kusie badada kukuwa na ukweli, tusikuwe na hypocrisie. Juu wanasema kama ile effet ya kusema bilikuwa hivi na hivi, wazazi wanasema vishe mujama juu balipe tu waende. Nasema hapana, kumbe tuko nafasi kwenye tunaweza kuwa na jiorienter juu kwenda kutiako malalamiko. Na naweza sema kufatana na mivalio yetu, sie badada tuko parmi yenye tuko na baka ba garçon juu ya mivalio yote na macomportement ya kuigaiga n'importe quelle mivalio. Tufate authenticité ya batu ya zamani ngisi balikuwa na jiheshimishaka kuvala.
Juu ile kitendo iishe, kulikuwa trois possibilités ile kitendo iishe. Ya kwanza, wamama wabadili mwenendo zao ya kuvala, wavale kama wamama wa Kiafrika. Ya pili, wababa nao wakuwe wa responsable. Na ya tatu, wadada wakuwe éduqués. Kama baba anaweza kuwa hana kazi, asiapplique mtoto yake kufanya ile kitendo pourvu akuwe napata franga kupitia ile uchuruzi wa ngono. Na ingine tunapima kusema hapo juu watu waévite ile maarrangement à l'amiable. Kama ametenda ile kitendo ya ubakaji, afike kwenye serikali, watazibu ule mtu mwalifanya ile kitendo, na kisha mwazibu kile kitendo hakitaongezeka kurudilia.
Hii yenyewe waliweza kufanya kwanza ni kuwashukuru kwa kazi hii ya uhimizaji yenyewe wanapenda kufanya hapa kwetu, kuwafundisha wala kuwaonyesha watu waweze kuelewa aina ni ngapi za ubakaji, na ajue kama wakati yoyote anafanya kitendo kama na hiki alishafanya ubakaji, ni kitu ya mzuri, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya mambo kama na hayo pasipo kufahamu kama wao walishafanya ubakaji. Lakini wakati hao wamama wanaweza ongeza juhudi ya kufanya mafundisho kwa watu, Labda inaweza ikapunguka, kwa sababu kila mtu atajua ya kwamba nikifanya hivi na hivi nishafanya ubakaji na nitahukumiwa na sheria. Kwa hiyo vraiment tunawashukuru kwa wanaweza endelea, ile inaweza tusaidia hata kwa kupunguza majeuri na maubakaji ndani ya watu. Mchango yetu sisi kama vile askari polisi, sisi ni watu wenyewe tunashikilia sheria mikononi. Tunapashwa kuangalia mtu yeyote mwenye anaweza kufanya kitendo kama na kile, kumhukumu wala kumuongoza mpaka kwenye vyombo vya sheria viko kwenye court, kusudi ule mtu aweze akaadhibiwe kisheria kufuatana na kitendo alichokifanya. Na hatusimamii tu pale, inaweza kuwa mzuri na ile tunaenda tunafanya hata na sisi uhimizaji, wakati tunafanya nani maforumu de quartier, yani maongezi kati ya raia na polisi, tunawaonyesha pia waraia namna gani wanaweza jiepusha na vitendo kama hivi vya ubakaji.
Wewe sikukuu kama na hii unaelewa namna gani?
Bo, siku ya leo ni ukumbusho mkuu kuona vamama vabinti baliobakiwa na watu na ile macrimes, ile ujeuri ingali na bakia mu batu haiyakuwa jugée. Tunalomba communauté nationale, communauté internationale ijiunge kusudi wale ba auteurs, wale bajambazi bapate jinsi ya kuhukumiwa jinsi sheria inavisema. Bwana journaliste, she tunapenda état de droit isanctionne wale ba auteurs ba ile macrimes kuja na she tujireta nani ba victime nao ba retrouver biko déjà mu madroit zabo.
Ni mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha la Kiswahili. Mimi ni Tito Choma Choma, shukran. Tuonane mara nyingine kwenye televisheni hii. Kwaherini.